Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story. Dada nisipitwe.
Dada mwenye stori zake mjini.
Karima Story bwana, jana amechukia sana kitendo cha Baba Levo
Yep.
kusema kwamba Hamisa Mobetto atazaa mbwa.
Afu
Na Baba Levo akaja akakanusha na kusema kwamba mimi sijataja mtu, lakini tu Hamisa akajishtukia mwenyewe, maana mimi nimemtaja Misa, sijamtaja Hamisa.
akasema sija. Yep. Lakini tena akaja akarudia tena. Tena baadaye tena nimeona anafanya interview tena akarudia kwamba nilisema hivi na sisi watoto wa Kigoma ni hivi Misa na Fred watazaa mbwa. Kwa maana tena anazidi akarudia. Pale mara kwanza unajua tulisema kwamba jamaa atakuwa labda alikuwa ndwanga nini vitu kama vile, lakini alikuja akarudia tena. Lakini akasema sio Hamisa, nimemtaja Hamisa. Je, kama ni Misa ya kwanza, ya pili, ya tatu? Mimi nimetaja Misa. Sijataja Hamisa.
Eti Misa ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Kwamba Hamisa akakujibu, pale sijataja Hamisa, mimi nimetaja Misa. Na akarudia tena Misa na Fred watazaa mbwa au mwehu. Hapa akaondoka zake.
Eti Misa na Fred watazaa mbwa, yaani kumaanisha kwamba yeye hajamtaja Misa, hajamtaja Hamisa, kataja Misa.
Hamisa.
E bwana, Karima Story sasa amechukua bwana video ambazo unaona Karima Story pia naye jana bwana alikuwa kwenye party.
Unajua ndio siku zao.
Ndio siku yao.
Wanawake wote. Jana wote yani wote. Ndio maana jana Juma Lokole baada ya kuja kwenda comment kwa Mama Dangote na kusema kwamba akaweka ma emoji ya love, wakasema Juma Lokole amesema wanawake wenzie, wewe ni mwanamke ndugu yangu, mbona unaingilia mambo ya wanawake?
Okay.
Kwa hiyo jana ilikuwa ni siku ya wanawake tu.
Ilikuwa ni siku ya wanawake au sio?
Siku yao. Yep.
So hapa Karima Story bwana amekuja na kumposti Hamisa na kusema kwamba mwanamke shepu bwana.
Mwanamke umbo.
Mwanamke umbo bwana. Ndo maana mpaka wanaume kina Baba Levo wanakuonea wivu Hamisa.
Kwa sababu ya shape lake anaonewa wivu na kina Baba Levo. Jamani, Baba Levo lakini si ana mke.
Hapa huyu hapa akaja sawa kwamba wabongo pekee wanaolilia wowowo kuliko akili ni ushamba kwa kweli.
Wadada wengi wa kibongo
Eti wabongo, wadada wengi wa kibongo wanalilia wowowo kuliko akili.
kwa akili.
Unajua kulikuwa na kipindi mpaka wakaanza kusema kwamba yani sasa hivi mtu ukiwa na wowowo, yani hata kama yani ni degree tosha.
Mtaji tosha. Yaani ukipita hivi mpaka sasa hivi, yani si tumesha, tatizo ni sisi wanaume ndio tumeshakuwa tumewaendekeza hawa madada.
Hivi hadi sasa hivi.
Kwa sababu zamani sasa kama mambo yalikuwepo hivi. Lakini siku hizi mwanamke akipita anaonekana na shape, karibu wanaume wote wanageuka. Na mwanamke siku hizi akitaka kutoka anakuwa anajiangalia, je, nyuma pako fresh? Nimekaa fresh. Ndio maana kuna wengine ambao hawana hata shape wanalazimisha kuvaa hadi vigodoro ili aweze kuonekana mtaani kwamba yuko vizuri, ili aitwe, akipita sehemu aitwe. Umeona? Lakini ndio hivyo, dunia inaenda hivyo, ndio inakoelekea. Lakini sisi ambao tupendi, tunapenda ma English figure, tupo sisi tunataka wale wazungu tu wenyewe, ma English figure wenyewe.
Okay. Okay. Huyu hapa akasema kwamba shape ya Uturuki hiyo. Halo. Ukimix na kigodoro mambo ni moto. Eti shape ya Uturuki hiyo. Halo, ukimix na kigodoro mambo ni moto.
Ukimix na kigodoro mambo yanakuwa ni moto. Sawa sawa.
Sasa kwamba umenichekesha sana. Kwa sababu kwamba sijui unamdanganya nani maskini ya Mungu. Kwa sababu kwamba wanaojipa shida, kwamba wanajipa shida sana. Lo, mwanamke tabia njema na kujiheshimu, vigodoro vya nini kujitia dhiki?
Kwa maana yake wanaaminigi yani Hamisa aweza kavaa bila kigodoro. Kwamba Hamisa yani havai nguo yani.
Hawaliamini lile shape lake kwa sababu lile shape limeongezeka ghafla baada ya kutoka Uturuki.
Kwa maana yake wanaaminigi kwamba si mbona wanasema sasa kigodoro. Si mbona wanasema kwamba hivi kafanya hata surgery. Kigodoro kigodoro kigodoro, lakini nani Diva anasema kwamba hivi kigodoro kimetengenezwa watu tuvae na vimetengenezwa kwa ajili ya sisi binadamu.
Ndio. Ndio.
Kiwanda kinafanya, kinaleta material, kinafanyaje ili watu wavae.
Ndio.
Ni sawa na kuvaa t-shirt, ni sawa na kuvaa suruali. Sasa ya nini mnatupondea? Tuache tuvae vigodoro.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba Uturuki shepu hela mingi, ukilipia hauhitaji kuvaa kigodoro tena. Hamisa karembeka kweli. Kwamba Hamisa karembeka, ukweli usemwe.
Kwamba
Kwamba Uturuki shepu ni hela mingi, pesa mingi sana.
hela mingi, pesa mingi sana kutengeneza yani.
Kwa ukilipia hauhitaji kigodoro tena. So Hamisa karembeka.
Okay.
Kwa sasa ndio maana mtu amesemaje kwamba eti hicho ni kishepu cha Uturuki ambacho kimemixiwa na kigodoro.
Ni kigodoro cha Uturuki. Kigodoro.
So huyu hapa akasema ukifanyiwa surgery kigodoro cha nini tena?
Ya Uturuki.
Haina haja ya kuweka kigodoro.
Kwa sababu kwamba hii ya leo mbona imezidi sana jamani. Shepu la Hamisa unajuaga kuna nasemaga eti inabadilika badilika badilika.
Badilika badilika, kulingana na mazingira.
Huyu anasema kwamba mie mwenyewe mpaka nimeishtukia kwa sababu kwamba yani Pugi bwana kila kukicha choki kuvaa vigodoro. Mwingine anasema kwamba mambo yatakei hayo. Kwa sababu kwamba unaijua Super Banko wewe. Mambo ni moto. Kwa sababu kwamba mwanamke ni akili sio shepu bwana. Kwa sababu kwamba kwa maoni yangu mimi naona Baba Levo katumwa na Diamond. Sidhani kama Diamond anafurahia kuona baby mama wake anapata mahusiano mazuri na mtu mzuri na mwenye pesa zake bwana. Kwamba huyo azani kama Diamond anafurahia kuona baby mama wake anapata mahusiano mazuri na maisha mazuri.
Kwa maoni yake. Anafurahia. Anapata maisha mazuri na maisha mazuri. Kwa maana yake Mondi ndo anamtuma Baba Levo.
Hapa anasema kwamba we koma kumuingiza Diamond kwa drama zenu chafu. Kwa kipi alichonacho huyo Pugi mpaka imfanye CEO mzima, msanii mkubwa East Africa, amtume mtu kama Baba Levo kumchafua? She has no standard. Sidhani kama Diamond atamuhangaikia kwamba atamuhangaikia aache kusaini contract na madili afate fake slay queen for what purpose? Yani kama alishindwa kumtambulisha kama mpenzi wake, nini leo amtumie mtu amtukane? Anasema kwamba hivi akitembea na huyo muuza viatu sometimes kwamba inamuuma nini akitembea na huyo muuza viatu sometimes mumupumzishage Diamond na nungu zenu jamani.
Da.
Kwamba eti Diamond inamuuma nini kutembea na huyo muuza viatu?
Leo shabiki Hamisa atembee na Fred sasa yani.
Yani maana yake Monde anaumia ni kwa Fred Vunjabei huyu anamuita muuza viatu kweli?
Mondi anaumia nini? Ndugu yangu, watu muuza viatu waaje. Unajua mtu yani mtu sawa hata kama anauza viatu
Au mtu unakuta anauza nyanya, anauza nyanya zipi?
kimataifa kumbe.
Unakuta nyanya anauza East Africa yote.
Anasambaza viatu yeye ndo labda ndo viatu anaye danzi anamtegemea yeye peke yake.
Unamuona nani?
Nani?
Azam.
Ya.
Anauza vitu vya 200 200 ukwaju.
200 200, lakini anauza nchi nzima hadi 50, yani yule hadi shilingi 30, yani anauza vitu useme tu havitumiki shilingi 10 10, lakini anauza vitu yani vidogo vidogo.
Nchi nzima. Ili mradi hela.
Yani yeye yani anajua kwamba hapa mwisho wa siku nitakusanya shilingi ngapi. Alafu mtu akuja sema muuza ukwaju, unauza ice cream, unaniambia mimi anauza ice cream wapi? Nchi nzima. Sasa wewe utafikia utamfikia. Wewe ni moto.
Hatari sana bwana. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tuko tunapita nazo daily. Ciao.